Lakini vile vile tuko nao Waswahili kutoka barani Afrika na duniani kwa ujumla. Tuko na Waswahili leo hapa kutoka Uturuki, piga kelele. Tuko na Waswahili hapa leo kutoka Beijing, moja kwa moja kutoka China, wakasema watu katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, piga kelele kwa China. Tuko na Waswahili. Mheshimiwa Waziri, niseme nasema kutoka kote mpaka asubuhi. Kwa hiyo leo tuko na Waswahili wa dunia nzima wako pamoja, tukiungana jioni hii, usiku huu mwanana kabisa, kwa heshima yako Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, ukiwa hapa ukumbini pamoja sambamba na katibu mtendaji BAKITA Baraza la Kiswahili Zanzibar, Bibi Mwanahija, lakini tuko naye pia mwenyekiti wa BAKIZA Zanzibar wanawake wa si mwingine ni Daktari Saadi Mbaru. Jamani, kelele nyingi kwao. Asante sana. Tuko nao wakurugenzi mbalimbali hapa wa Wizara ya Habari, lakini vile vile tuko naye kamishna wa utamaduni Daktari Omar Salum, naye akajumuika usiku huu. Aidha tuko nao maprofesa na madaktari, bila kuwasahau wahadhiri na wanafunzi. Aidha tuko na wasanii na waandishi wa habari, lakini watu muhimu na wadau wa lugha au adhimu ya Kiswahili ambao kwa mahaba makubwa wakasema jioni hii lazima wawe katika usiku huu. Karibuni sana wageni wetu. Natumia fursa hii, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa mama yetu, jamani, wanawake safi! Kiswahili oye! Basi leo si usiku wa maneno mengi, ni usiku wa kujinafasi.
Kiswahili na maendeleo ya uchumi. Kiswahili na maendeleo ya uchumi.
Asanteni na tayari kwa kutusikiliza.
Unajua bana, si wasomi bana lugha ni Kiswahili, lakini maana Kiswahili sana kitukia. Maana kitukia kwa sababu tunachuoni haikuwa faida yake.
Kabisa, yani sipendi kabisa. Mimi
Sasa huwa sasa.
Kunishangaza ni ajabu, ajabu tena ajabu. Kwa kweli elimu yake mtoto kama mgeni kupokea hali yake kwa lugha ya Kiswahili hewa si akili zake kwa kweli.
Kijana maendeleo.
Uchumi sio maneno, kijana maendeleo, uchumi sio maneno.
Ndio, uchumi sio maneno, kaulio na kazia. Kila biashara huanza na asili yako kuuza na kununua. Tena na biashara bila nyumba ni meli isiyodira. Biashara bila nyumba ni meli isiyodira.
Nisikilize, mimi si kipofu kwa maneno matamu, bado nina upungufu na kulinda ufahamu. Haijawa timilifu kuitwa lugha adhimu. Kijana maendeleo, uchumi sio maneno. Kijana maendeleo, uchumi sio maneno. Sikiliza nikwambie, kaingia mitandaoni kaone maendeleo. Wazee milioni, Kiswahili ndio chao. Siongei kwa utani, natazama kwa machoyo. Kiswahili chachangia kukuza uchumi. Kiswahili chachangia kukuza uchumi.
Hakuna jambo moja nina la kwangu swali, naombeni mnijibu. Jibu ndilo kamili na tena lenye adabu. Je, chanzo cha Kiswahili katika taifa letu au zawadi ya utamaduni bila akili ya fedha au zawadi ya utamaduni bila akili ya fedha? Nipe.
Subiri nikujibu swali lako Subiri, kwanza sikiliza nikwambie.
Jibu gani?
Lugha ni kama kipepeo cha uchumi. Ukipeperuka na fedha utaputika.
Lugha kipepeo?
Sasa sikiliza nikwambie. Vyuo vikuu duniani wafundisha Kiswahili, ajira kwa wakalimani, walimu pia mjini, sasa ni mamilioni, sababu ni Kiswahili. Kiswahili chachangia Kiswahili chachangia
Kukuza uchumi. Kukuza Kiswahili chachangia kukuza uchumi. Uchumi hasa viwanda, pia uwekezaji, teknolojia ya viwanda, ajira si kama maji, sera zetu zikilanda, mambo yakawa kukuji. Kijana maendeleo, uchumi sio maneno. Kijana maendeleo, uchumi sio kushituka.
Yaani unachokushangaa, huna uwezo wa kushangaa wewe.
Pia
Shehe wangu, hayo yote unayozungumza bila lugha hayawezi kwenda. Nisikilize, tuna washairi, tuna waghani, tuna watunzi wa tamthilia na lugha. Kiswahili lugha yao na wameipa nafasi wauza maneno yao mithili ya almasi. Tena si Kiswahili kwao, tunajua na sisi hujui wewe, hujui Kiswahili chachangia kukuza uchumi, Kiswahili chachangia kukuza uchumi.
Niona mbele, maana mnatuzidia. Hujui hata mashine, kizazi teknolojia, elimu na zile vile, utalii kuongea, kijana maendeleo, uchumi sio maneno, kijana maendeleo, uchumi sio maneno. Usiyamalize maneno, watalii waingia, kwa jambo, mambo poa, hakuna matata. Kichwa mambo dunia, ukarimu unaleta, wengine huwavutia, na kipato tunapata. Kiswahili chachangia, kukuza uchumi, Kiswahili chachangia, kukuza
Hakuna jambo kama hilo, usikuelewe. Jamani, hebu tuwe ndugu zangu na walia, haina hasa Kiswahili maneno.
Wewe umesema sijui vitabu vyaingia vitabu havifani, sisi wajiandikia lugha yetu ya amani ndiyo tunatumia. Kibali si mwakani, hapa hapa twazindua. Kiswahili chachangia kukuza uchumi, Kiswahili chachangia kukuza.
kweli, tukaukuze uchumi, lugha tutumieni, ninyi pamoja na mimi. Ubishani tuwacheni, tukumbuke tuwasomi. Ubishani tuwacheni, tukumbuke tuwasomi. Msomi na Kiswahili.
Shewa,
Shewa,
acha ugaidi. Acha ugaidi. Tayari umeshawaka, mwangaza umeletea, kila kona ukifika, Kiswahili kwa dunia, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki yote na duniani wanatumia Kiswahili. Kama uko pamoja nasi, wote tuwache kidogo.
Kiswahili.
Kwema, wale wanaoona nimetoka, lina jasho lote linalotoka, kutoka ya vijana waliokuwa kiugaidi vibaya. Na kama wengi na wenzie, tunawaambia Kiswahili ndio Kiswahili. Kumbuka taarifa yako na kuelewa. Ndipo mbele watu mwangalia na kuelewa.
Mbele yako.
Tulia.
Mbele yako
Shewa wa ugaidi. Kama wazee wa hekima, ndio wakuelewa.
Sogea karibu mwanangu.
Labda
Sogea karibu mwanangu.
sogea usingizi,
Utumie Kiswahili kila pande ya dunia. Kiswahili ya akiba ya kwa mia, Kiswahili pia asilimia kwa mia. Hata kwenye biashara Kiswahili watumia. Utumie Kiswahili kila pande ya dunia. Mwanangu, au faraji kikai kutumia Kiswahili, ukisaifu tumboni kwa hauna methali, kufika ughaibuni kutumia Kiswahili. Utumie Kiswahili kila pande ya dunia. Mwanangu, usilie. Maneno ya hekima nimekwambia kusudi tu mwanangu unielewe.
Wewe ni mkatawi mchawi na nimeshakuwa
Mwanangu, mimi nahisi una kitu cha kutuambia.
Kabla sija huko, wasia wangu natoa, tuanzeni tangu leo lugha kuishikilia, fursa zisipokibao vyema kujitafutia. Tukikuza Kiswahili twakuza uchumi wetu, tukikuza Kiswahili twakuza uchumi wetu. Niamini baba.
La mwisho naeleza hapa mngenisikia, wallahi umependeza machoni nanionea, ilahi atawakuza watu wanawaombea, twake hongera iwe ubaki sana wapongeza. Na sijaona mapembeni yaikanibalia, niseme huyu ni patendo maana namsikia, ni mama riziki tena wa ajili yao dunia. Nawapongeza BAKIZA wizara yote sawia. Ni mtunzi mtulivu paliowamia, watu wote mpotevu lakini ndani ya dunia. Ni kwamba mamake mtoto ananiletea.
Mwishoni namalizia kwa heri yaongea, kama kumewakosea pia samahani twaongea, na hakujafanyia alodhamiri pesa umeichukua katibu umenionea.
Hapa tunaweka nanga wenyewe kujitambia, popote tulipokwenda sababu tatuombea,
Asante sana basi, ni ngojera hiyo. Tunakumbuka enzi zile. Bwana mtapanda miti. Atakuja mchunguzi. Nasikitika siuzi. Nyumbani na wazazi. Mkimaliza utauza. Bora nusu kupunguza. Sasa hapo umemda Mheshimiwa Waziri bwana anayekiona tena enzi hizo. Asante sana, ni mtamu, ni mambo mazuri ya usiku huu wa Mswahili. Hebu mwambie jirani yako basi, mwambie umependeza Kiswahili. Unajua mbele yetu. Watu wa kasida tafadhali, tafadhali watu wa kasida. Tunaona kanzu, koti, kofia, ubani chini.
Kujifanyia.
Wetu wa Waswahili. Naomba niwaite watu wa igizo tafadhali. Baada ya igizo tutaingia kwenye taarab, lakini tusiache tukaenda na upepo. Hebu tuchangamke, tuonekane kwa kweli Waswahili tuko na jambo letu. Naomba watu wa igizo tafadhali. Kiswahili oye! BAKIZA pambe si pambe. Naambiwa na ngoma pia ipo leo hapa. Hapa leo hatukeshi, lakini mpaka
Tunawaletea igizo zuri na lenye kusisimua liitwalo
Nyayo za jana, hatua za leo.
ndiyo Nyayo za Jana, Hatua za Leo. Asanteni na karibuni. Hii hapa ni dunia.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti na watendaji wote, wageni waalikwa na mabibi na mabwana, leo wajukuu zangu nimekuteni, kaeni kitako na hadithi nzuri nataka kuhadithia nyayo za jana, hatua ya leo. Mmesikia?
Bibi, nyayo za jana, mbona umefeli hivi?
Nyayo za jana, hatua za leo. Tulianza jana, leo tunaendeleza, na jana ni yetu sisi. Mmesikia ndugu zangu? Sasa nataka tuende sambamba nikusomeni hii hadithi, maana hapo zamani umoja wetu ulikuwa ni nguvu, utengano ulikuwa ni udhaifu. Mpo na mti hauendi ila kwa nyenzo, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mmesikia? Twendeni pamoja kwenye hadithi hiyo. Mko tayari wajukuu zangu kumsikiliza? Mko tayari? Haya, twendeni.
Wangu, karibu mlangoni.
Ah, si mlangoni. Sasa mke wangu, siku zote watu wasema nazi liwe nazi huanza kwa moshi.
Naam.
Unasikia? Watoto wao.
Watoto warudi chuoni, wametoka hapo nje, sio muda mrefu.
Washaka ndugu yangu.
Hapana.
Nitakuletea.
Ngoja
Haraka nitakuletea.
Misa! Misa! Haya, marhaba, safi kwa? Ah, mje kwa baba yenu ashakuja. Njooni baba yenu ashakuja.
Marhaba.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam. Niankia.
Shikamoo baba.
Mankome.
Samahani baba.
Kuna kusalimia na kuna kuankia. Unasikia? Mtu mzima wa shikamoo. Ndio wewe. Sasa mwangu,
Naam mwanangu.
elimu ada na desturi, kila Jumapili au Ijumaa mkuzungumza na hawa watoto. Unasikia? Lakini nataka kunikumbusha.
Nimesahau.
Haya, sasa wanangu msikilizeni. Ushapata mtoto? Mtoto bebe. Sogea. Watoto ni vipi? Usali bebe. Haya, sasa mwana ushasali. Haya. Sasa wanangu nisikilizeni. Sawa? Ulimwengu kama ulivyo jina leo, nitaka uyache huko huko ya ulimwenguni. Unasikia? Naanza na wewe, mkebe wewe. Maana wewe ndio baba baadaye. Sio uje baba. Sawa? Na mimi kama mtajisife mnazaa mtoto. Sijazaa dude.
Mume wangu ongea basi.
Na wewe mwanangu wa kike. Mtu mke awe mtu mke. Nidhamu na heshima. Unasikia? Na huyo baba akija anataka jisifie na mameo. Unasikia? Usije na kelele kwa mtaani. Tena kila mtu atakuona wewe. Mke wangu namaliza.
Haya, mimi sina mpya, sina la kusema sababu mume wangu. Lakini cha msingi nadhani chakula kishakuwa tayari, tukaleni.
Hata si haya, kakatendeni.
Misa, kateni maji ya kunywa na kunawa, tunakuja.
Kakatendeni. Kakandike. Usituma wewe. Haya, mke wangu.
Kula yule.
Watu wanashangaa sawa. Sasa tuanze. Nasikia? Haya. Telio tantana tatu asubuhi watoto wadaike. Sharti usiku tukilalie. Usikia? Sharti tukilalie watoto wadaike. Mambo haya yatakuwewe.
Mafuta.
Marhaba. Hamjambo? Wazima? Usalama lakini. Haya. Ngapeleka huko kwangu nyumbani. Ah, asante. Ah, mashallah. Yaani mwanangu kanipokea mzigo na mtoto mwanangu kanipokea mzigo. Alhamdulillah. Mungu wangu, wazangu na watoto wangu, alhamdulillah. Ah, alhamdulillah, ndio malezi. Hayo malezi. Ah, sasa mtu kuona piga mpira.
Si mafuta huyu. Mafuta. Mafuta. We mafuta we. Unafanya?
Nacheza.
Unacheza?
Haya, sasa tusipoteze muda na wakati, tuingie tuyachume tuvune angalau mavuno. Unasikia? Haya, ekeni mademu, usisahau kuyaondosha. Haya, haya, ushapata? Haya, tiemu ushatia yote. Acheni ulafi.
Au cha pekee na mimi nazitaka kumpa baba. Na mimi na roho.
Na sikilizeni kwanza, sikilizeni. Alhamdulillah, kuna kushukuru Mungu. Mungu katuletea neema, kuna shokishoki, kuna kila neema, kuna maembe na karafuu usisahau. Umesikia? Lakini ili ada na desturi sie tumvuna, lakini na waliokuwa nyumbani pia nao wapate. Unasikia? Aliyevuna na asiyevuna. Unasikia? Mkampe mbili hii, mkampe mbili tatu, sawa? Na mheshimiwa mkampe pia. Usisahau wewe. Haya, tukeni, tukeni. Haya, tukoje leo. Haya.
Aya pewa karafuu mpunga tele. Mishoki shoki na miembe Unguja tele. Ah, nachoka mimi.
Haya, wajukuu zangu, mmeziona nyayo za jana? Mmeziona. Sasa hebu tuziangalieni hatua za leo, maana wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na samaki mkunje angali mbichi. Jamani, utu hauna bei. Twendeni kwenye safari ya pili tukauone huo usafi. Karibuni wajukuu zangu.
Subiri hapa. Basi fanya uje. Ah.
Mai umepumzika sasa. Ah, kweli mbona kama uipendo kama nadhani hivi.
Maneno yake mabaya.
Ah, mimi siamini bwana.
Kupenda. Leo kesho mpaka kesho.
Ah,
Kutaka.
uzuri uko peke yangu kweli. Ah, nyie mnaamini jamani? Ah, sio kuamini. Wala unanishika.
Peke yako.
Ah,
Kweli.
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 Bwana wewe.
Miza hafanya nini hapa?
Kale usiku wangu wewe unadhani nini?
Hamna adabu kumbe nyie. Mnafanya nini hapa? Ndio na nini haya usiku?
Kale usiku wangu vipi vipi wewe?
Hamna adabu.
Eh.
Ujinga mkubwa. Haya ndio nini jamani tuliwafundisha watoto wetu?
Lakini afadhali tumerahisishwa na mzungu. Mtaachilia wapi
Walimu na vitabu vyenu, wasomi na usomi wenu, jamii na mazingira yanayozunguka. Hili si la mmoja, ni letu sote. Sasa cha kufanya, tushirikiane. Neno ni dawa. Tushirikiane katika kulinda, kujenga na kusaidia malezi ya vijana wetu, kwani wahenga walisema nini? Wajukuu zangu wahenga walisema nini? Hamjui? Samaki mkunje angali mbichi, eh? Samaki mkunje angali mbichi. Halafu piga moja haliingii tumboni chungu. Kwa hiyo hili ni jukumu letu, tushirikiane katika mapambano ya hali hii ili tujenge jamii nzuri na yenye mustakabali wa maendeleo ya vizazi vyetu. Mmesikia wajukuu zangu? Kazi nimekuacheni nyie.
Ndugu mgeni rasmi na hadhira nyote mliohudhuria, na hapa ndo mwisho wa igizo letu. Asanteni na kwaherini.
Haya hizo ndio tuzo zenyewe za Kiswahili, lakini tumeona igizo lao jamani, limetukumbusha eh? Mnasema nyayo za jana, kwa hakika zilikuwa nzuri, zilikuwa maridadi, zilikuwa pambe, zilikuwa moto moto, zilikuwa ajabu. Tumeona watu wamekuwa na malezi ya pamoja eh? Watu wanachota maji kwa kisima, japo sasa hivi rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi hakuna tena kuchota maji kwa kisima. Sasa tunachota maji kupitia majumbani kwetu, mifereji yote inamwaga maji. Kule kwetu Pemba nakumbuka kulikuwa kuni zikianguka, asema gani mpigo wa ngoma jinsi kuja uchota na kwambia leo raha ulidudu. Cheza limbiko eh. Wajua limbiko nini? Limbiko ni mreko wa kisimani, waweka maji yako jiwe, ukaenda zako ukapika, ukafua, ukafanyaje, ukirudi maji yashajaa. Sasa pole wako ukimweza ajarudi hajachota yeye. Asema mnyambo nyambo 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 na mkekewa. Apewa chumvi na mie napewa nyambo nyambo na mkekewa. Asema kama ni maji na mimi nachotewa, mnyambo nyambo na mkekewa. Kama ni kuni na mie nengewa, wa mnyambo nyambo na mkekewa. Kama ni zamu na mimi nandaliwa. Chezea Waswahili wewe. Jamani, tukiendelea mbele, Safi sana.
Kongamano la tisa la BAKIZA safi.
Safi sana.
Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Riziki Pembe, wanabakiza nyote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mnaotuona hapa si wageni kwenu. Jina letu ni Wana Island Superstar Modern Taarab, umaarufu wa Jela Jela. Makao makuu yetu Kilimani mjini Unguja, ndipo tunapopatikana. Tuko hapa leo kwa ajili ya kongamano la tisa la BAKIZA. Hivyo tukianza na burudani, tunaanza na wimbo Mpewa Hapo Konyeki. Aliyepewa kapewa tu, wewe ukifanya chuki bure unajisumbua. Nyimbo Mpewa kwa usiku wa leo itakuja kuimbwa na Madam Amina. Asanteni, tumsikilize.
Chuoni. Bado ungaliko nyuma, kiwango chako ni duni. Nyimbo hujahitimu kusoma, itakuja kuimbwa na Ustaz Kheri. Asanteni, tumsikilize.
Kama waona watu
Achia usiku haki yako imekwisha. Achia usiku haki yako imekwisha. Kwako wewe sasa basi, waziwazi na kupasha. Kwako wewe sasa basi, waziwazi na kupasha.
Nimeshaota mizizi, nimeshaota mizizi, ukichanganya ukichanganya nimeshaota mizizi, nimeshaota mizizi, ukichanganya ukichanganya
Alofungua nani? Amelivunja maguo, alofungua ndani, amelivunja maguo. Oh, najiwa leo, najiwa leo, sipiki chunguani sendi manga najiwa, sipiki chunguani sendi manga najiwa.
Sitakiwi niseme mengi, uwanja huu ni wako na ukumbi huu ni wako. Karibu utuhutubie. Karibu mheshimiwa.
BAKIZA oye! Ndugu maprofesa, wageni mbalimbali kutoka nchi za nje, ndugu washiriki, assalamu alaikum. Na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hapa tukiwa wazima wa afya. Pili, mimi naitwa Juma Sururu Juma, mkuu wa wilaya Kaskazini B, mzaliwa wa Bumbwini. Karibuni sana. Karibuni katika wilaya ya Kaskazini B. Katibu mtendaji na ugeni wako, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Karibuni kwa ajili ya ziara za baadaye. Naomba watembeze wageni katika maeneo ambayo mmejipangia na utaratibu tayari tumeuweka, mjisikie mko huru. Ndugu katibu mtendaji, kwanza ni kushukuruni sana kwa kuichagua wilaya yetu katika ufungaji wa kongamano hili. Pia nikushukuruni kwa ajili ya kongamano hili kuleta Zanzibar, na naamini Zanzibar ni kituo cha Kiswahili katika Afrika Mashariki. Hivyo hatuna budi kuendeleza, na wale ambao kuna wanachama wanataka kujiunga na jumuiya hii, basi tufanye utaratibu wa kuwashirikisha. Nimeona wageni mbalimbali toka jana katika ufunguzi, nimeona kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka Kenya na wengine wote, karibuni sana Zanzibar. Na naamini kongamano hili kila mwaka linakuwepo, kwa hivyo tushirikiane katika kuendeleza Kiswahili katika nchi yetu. Pamoja na hayo, katibu, tunaomba msimamie Kiswahili. Kiswahili sasa hivi imekuwa ni lugha kubwa hapa duniani na lugha ambayo tayari kila siku inakuwa. Kwa hivyo tusiache busara hizi za kuendeleza Kiswahili katika dunia yetu. Ndugu washiriki, nafikiri jana mlipata kongamano zuri na mmepata kuelewa, na ndio maana leo mmetoka na maazimio ambayo naamini katibu mtendaji tuenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuendeleza Kiswahili chetu hapa Zanzibar. Itoshe tu kusema kwamba kongamano lilikuwa zuri, washiriki wameshiriki uzuri, nafikiri wengi wamepata uelewa juu ya kongamano hili. Katibu, Baraza la Kiswahili Zanzibar limeasisiwa hapa kwetu Zanzibar na Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hivyo chombo hichi ni muhimu katika nchi yetu na sisi tukidhibiti kwa ajili ya kuendeleza Kiswahili. Mimi kazi yangu leo ni ndogo tu, ni kufunga, lakini kuwaseni na kutoa ushauri yale yote ambayo tumepata katika kongamano, basi tuyafanyie kazi.
Tuyafanyie kazi, tuyachukue pale pale changamoto, tukutane, tujadiliane kwa ajili ya kuliendeleza. Tukitoka hapa na mimi mtakwenda kwenye ziara Mangapwani. Kuna maeneo ya kihistoria. Katibu, kule kuna kisima cha chini kwa chini, na ningeomba wengi wao waingie ili wakajionee wenyewe, ili na wao wakahadisie wapate kuja na wengine. Ukishamaliza hapo, mtakwenda kwenye kaburi la hayati Ali Hassan Mwinyi. Fursa hiyo ipo, tumeshaandaa kwa ajili ya kwenda kupiga dua. Karibuni sana katika wilaya yetu. Basi kutokana na hali ya joto na muda na mna safari nyingi, nitamke rasmi kwamba kongamano la 9 la Kiswahili kitaifa limefungwa rasmi, na Mungu awabariki sana, mwende salama na mrudi salama. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mingwan Yu maarufu Mosi. Khadija Litunu.
Kwanza mnakaa mistari tofauti ya kula chakula.
Wacha wainuke zao.
Lakini kipindi kile sasa cha mvua hichi, huku juu tupo katika sehemu ya cliff, hii ardhi inajifyonza maji, kwa hivyo kuna maji yanatoka, lakini kuna utaalamu tunaonekana ice. Unaelewa vizuri eh? Kila ukienda mbele huku mazingira yake yanabadilika tofauti na huko ambapo hapa ulipoingia mwanzo. Kwa hivyo samahani kidogo, humu hamna ice, humu mna calcium ambayo kidogo inadondosha maji kidogo. Kuna masuala mengine? Chamber tumetoa tunaita maandaki ya watumwa, na tuna jingine linaitwa Second World War Bunkers, tumetoa tunaita maandaki ya vita pili vya dunia. Lakini kipindi hicho cha nyuma kabisa tunajua kama dunia yote hii kulikuwa kuna watawala, si ndio? Sasa Zanzibar tumetawaliwa hapa na mataifa matatu. Tumeanza na Wareno, tukatawaliwa na Waarabu, lakini Waarabu useme kutoka wapi? Oman. Baadhi ya Waarabu waliishi upande huu wa upande wa wapi huu? Wa pwani. Tumeelewana vizuri eh? Lakini Zanzibar jamani, ukimita Mwarabu na kuna nyingine tunaita jina gani ile? Si ndio? Tuliposoma shule, ukisema samahani kidogo, sema na Mwarabu unamuita Manga Khele Khele. Lakini ni jina ambalo kama la utani, lakini pia ukisema Wamanga, ukisema Arabu ndio jina hilo hilo. 1800 tulipotawaliwa na Arabu, wana vijiji wa Manga Pwani kabla hajaitwa Manga Pwani, jamani hawajeshi upande huu. Na ndio maana mkotoka kule mkotembea tembea kidogo pale katika mazingira katikati hapa kuna vibanda ambapo serikali ya SMZ imewaruhusu raia kuendeleza na maisha yao, na sasa hivi wapo katika, nafikiri wapo katika kazi zao za kuanika madagaa, si ndio? Lakini historia hasa sisi wenyeji miaka hiyo tuliishi upande wa pili wa barabara, kama si imetokezea huku au imezunguka zunguka kidogo hivi, lakini kuna barabara kuu inaitwa ya Bumbwini, si ndio? Naelewa samahani kidogo, naelewa kila kitu ambapo mtango mnakuja mpaka mmefika upande wa pili barabara ile ambao lile holi mlotumia hule kwa mazingira, lakini ya kijiji cha Mangapwani, huko ndiko asili ya wenyeji wetu, babu zetu, historia ya babu zetu, babu zake, huko ndio kwanza nini maisha. Lakini kwa sababu miaka hiyo wenyewe Waarabu, amin hawa Manga ndio mamlaka zao, ndio serikali ilikuwa ni yao. Hasa kuna baadhi ya wana vijiji hasa watu wazima kidogo wakawa wanahofia hofia watoto wao wadogo wadogo wasije katika mazingira yapi ya pwani, kwa sababu actually ukiwa mtoto mdogo kabisa anakuwa hujaweza kutenganisha hichi kizuri ama hichi kibaya. Kwa hivyo kutokana na ile hofu za wazazi wakawa wanapa tahadhari, wanapa onyo, indhari, jamani, msende pwani kuna manga pwani, msende pwani kuna manga pwani. Sasa watoto wakihisia tu kwenda kutaka kuja pwani, yule mwenzi wake anamwambia kuna manga pwani, kuna manga pwani, ndio mpaka jina likaitwa Manga Pwani. Usimeelewa vizuri? Na nimeweza kuna maeneo mangapi? Matatu. Lakini hayo mawili ambayo hili tulipo hapa sasa hivi, hili tunaita ni maumbile, I mean ni natural, ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu kaliumba, lakini maeneo mengine hayoko ni ndio. Nielewa vizuri? Sasa kwa nini hili limekuja kuonekana ambapo historia ya Zanzibar Chini ya uongozi wa Arabu kutoka Oman ni makao makuu ya biashara, lakini biashara hasa zaidi iliyomata ilikuwa ni biashara ya utumwa. Sasa Mangapwani, kabla jamani biashara ya utumwa haijasitishwa, ndio wameisha wenyewe nani? Waarabu, si ndio? Sasa wale Waarabu kwa miaka hiyo ndio wenye mamlaka, wenye nguvu, sheria zote zipo kwa wao. Sisi jamani, kina Pandu Makame Jecha, huna uhuru, huna usemi, huna mamlaka, huwezi kutenda chochote mpaka upate ruhusa kutoka kwa nani? Wenyewe Waarabu. Sasa bahati nzuri au mbaya, wao still bado wana watumwa wengi sana. Sasa wale watumwa wao wanafanya kazi tu, lakini mazingira wanafanya kazi wanajua wenyewe, kwa sababu kusema mtumwa ni mtu ambaye unamiliki, lakini mtu ambaye unamtumikia, anakutumikia, lakini hapati stahiki zake za nini? Za msingi. Bahati nzuri, kwa mujibu wa tafiti zetu sisi kama idara makumbusho ya kale, tumejaribu kutafiti labda watumwa wao walikuwa katika makundi matatu. Kundi moja wao ni katika zile nyumba zao, aidha usafi, kupika na masuala mengine. Kundi jingine wao ni kilimo, lakini kilimo cha miaka hiyo hawachanganyi kilimo labda sasa hivi mihogo, labda viazi. Na kuna mtu kasema sijala, labda nilikula muhogo wa nazi leo asubuhi eh. Kuna mtu kasema sijala hapa, nilikula muhogo wa nazi leo, unatakiwa wenyewe wa Zanzibari. Lakini kwa miaka hiyo wao walikuwa wanalima karafuu na nazi, kwa sababu ilikuwa kwa wao ni bidhaa ama ni zao kuu na lenye thamani zaidi, na hasa katika nchi za kwao. Na bahati nzuri kidogo tu, sasa hivi kuna utalii, lakini nyuma kidogo ulikuwa ni karafuu, lakini nyuma kidogo zaidi kulikuwa kuna nazi, mali ilikuwa inafanywa nini inaitwa mbata, si ndio? Tumejaribu kufanya na katika urithi wa baba zetu tumejaribu kufanya hizo mbata. Hasa kundi jingine la mwisho wao walikuwa wanashughulikia wale wanyama ambao wanaofugwa, lakini hilo kundi ambao wanashughulikia wanyama wanaofugwa, muda jioni jioni pale kabla wanyama hawajateka katika lile eneo la kuweka kuwaweka kama ni zoo ama ni zizi la kuweka mpaka siku ya pili kwa kuwalisha malisho, wanatakiwa wahesabu, na kwa sababu wahesabu na wao ni watumwa, na kama hawajakamilika wale wanyama watapata nini? Adhabu. Kumbe anataka kuangalia wanyama wao. Siku moja yule mbuzi akawa hajamuona, mbuzi yuko wapi? Lakini miaka hiyo jamani, mazingira haya yote haya kidogo imetembea kwa miguu hapa eh? Lakini sisi mnaona kama kuna sehemu tunakwenda huko ama mshamba tunakwenda sehemu fulani. Miaka hiyo kwa sababu hakuna ruhusa ya kujenga mtu yoyote ama kupata ardhi kwa ajili ya kilimo, ni pori kubwa sana na hujui huko kuna kitu gani. Sasa katika kutafuta yule mbuzi wao yuko wapi hawamjui, ndio kaanza kusikia sauti kwa mbali kabisa inaanza kutoka toka huko. Bahati nzuri katika mazingira pale yule mtumwa mmoja wa kiume akafika hadi katika mazingira yetu hapa, na bahati nzuri akasikia sauti kutoka kwa nguvu kufika katika mazingira haya, akachungulia, akaona lile tobo juu, kumbe yule mbuzi amedondokea ndani, na hiyo ikawa ndo sababu ama na chanzo cha kuonekana hii Coral Cave. Si mnaelewa vizuri? Kuna maswali? Hamna maswali? Sasa hivi jamani, baada ya kuonekana mbuzi, wao wenyewe pia hawa watumwa walikuwa hawajui nini kinaendelea ndani, lakini shida yao hasa ilikuwa ni nani? Ni mbuzi. Sasa bahati nzuri kwa miaka hiyo jamani, hakuna structure ya juu yote ambayo sasa hivi ipo. Just ni tobo tu na huku juu ni mwitu. Kwa hivyo lile giza zamani lizidi za ndani zaidi. Mbuzi hana akili, lakini kuna hisia anazitumia. Na ambao hawajakaa shamba jamani, kuna huyu ndege sasa analia hapa, si ndio? Lakini akilia wengi hapo, kuna kitu gani hapo? Kuna ishara, kuna kitu ambacho Mungu kasema huko kuna mdudu au kuna mnyama hatarishi. Lakini mbuzi akama atalia hata kama mazingira kujua atalia sana, huko kuna kitu kimbuzi kinamtokezea, anataka nini? Msaada. Sasa ile sauti ambayo mbuzi akanalia sana, kumbe ndio hiyo kwa sababu. Lakini wao watu wenyewe pia hawajui kitu gani, wakamtoa mbuzi, lakini nataka kujua kuna kitu gani humo ndani, itabidi waje mara ya pili tena, wakapeleka ujumbe kwa mabosi zao. Lakini bahati nzuri kuja humu ndani tena, baada ya kuangalia angalia ndani zaidi, wakakuta kuna chemchemu, amini kuna vianzio vya maji ambayo ni chemchemu zinatoka chini. Halafu la kushangaa zaidi, yale maji yake sio ya chumvi. Kiswahili ni maji ya baridi ambayo unaweza kutumia kwa matumizi yote. Na yale maji yalikuwa ni mazuri na masafi, na hadi hii leo haya maji jamani bado yapo. Kwa miaka ile hawakuwa na vyanzo vingi sana vya upatikanaji wa maji katika mazingira ambayo wenyewe wanaishi. Na kwa sababu maji ni mazuri, haya sio ya chumvi, wakafanya akili zao, uelewa wao, kuna ngazi walijenga jenga hadi kuyataka yale maji na akaanza kutumia katika hizi sehemu kama ni chanzo cha maisha yao katika mazingira ambayo wenyewe wanaishi. Lakini sasa hivi ile eneo lipo katika hifadhi, lipo gazetted rasmi kama historical site, lakini pia ni sehemu ya utalii. Tunalitembea jamani, lakini sio muda kwa mujibu wa ratiba yenu eh. Lakini kutembea kwetu hadi hii leo, so mimi jamani, kama nazungumza hapa hadi hawa wazee ambao waliishi Mangapwani bado wanaishi, hawajatuambia ile eneo labda linaishia katika sehemu gani. Kuna njia mbili ndani kuu ambazo rasmi tunazipita, lakini kama utakuja mtafiti zaidi unaweza kugundua zaidi ya hizo mbili. Kuna njia moja ambayo mkono wangu huu kama ni mashariki ya Kisugu huku, hadi leo hiyo njia hatujui imeishia wapi, ila kidogo tu mazingira yake, structure yake Ipo kama kutembea ni rahisi straight, kama hamna mawe mengi sana hivi, unatembea kama kawaida, ila tu oxygen ipo hafifu. Mwenye pumu, mwenye tatizo la moyo na pressure, upande huo tunakuwa hatumruhusu. Ukitoka huku hatukujui mwisho imesha wapi, lakini kila ukienda mbele tu ile njia bado inaelekea, inakuelekeza, inakuelekeza, lakini kila unapoenda mbele kidogo huko hii oxygen kidogo inakuwa ipo hafifu. Na sasa kipindi ambacho tunachokuja cha kaskazi, sisi wafanyakazi rasmi wenyewe binafsi, sasa upande huu tunatoa maelezo mengi, lakini huku sisi tukienda mbele kidogo tu hawezi kuhimili ile hewa. Mbona kuna pumzi hivi? Na pia hivi kidogo pia afadhali. Sasa huku tunaeleza maelezo tu mtu afahamu kama kupo vipi. Halafu kuna njia nyingine, sio unakuja huku juu, hapo hapo chini kwenye hizo ngazi imeelekea upande kama wa kusini ya pango, lakini sio kusini ya kisiwa cha Unguja. Kusini ya kisiwa cha Unguja amani haipo hapa kwenye hili pango. Kusini ya kisiwa cha Unguja ipo katika location ambayo inaonyesha mkono wangu. Simeelewa vizuri? Huku unatembea mita 100 ambayo mazingira yake kutembea kama hiking, unapanda unashuka, mawe yake yako tofauti tofauti, lakini Mungu alivyojalia oxygen yake ipo kawaida. Sisi tunaelewa vizuri? Halafu kuna vyanzo vya maji ambayo nimevieleza, ni maji yote ni masafi matamu tunakunywa, lakini upande huu ambao wa pili umeeleza ni mita 100 uko mbele jamani, hakuna ngazi labda kama hizi hapa. Huko kila kitu ni maumbile. Kidogo fitness stamina labda sio bonge la fiti fiti, hata kama mwembamba lakini kidogo una balance, sababu una sehemu kidogo unaparamia paramia, unaparamia paramia, unajua kusikiza ushafika wapi huko juu. Ambao unakuwa unatembea kuna njia hapa kidogo hii, unatembea kule baadaye unakuja kwa huku juu unatokezea hadi hapa. Kabla ya kutokezea huko juu kuna sehemu ambayo kwa pekee katika mazingira ndani maji yake ni mengi. Urefu wangu si kuna mtu amenizidi hapa kidogo. Urefu wangu mimi huu kuna maji yafika katika kitovu, katika shingo na mengine hadi yanifunika hadi juu. Hapo kiutalii tumefanya research, tumefanya utafiti, hamna shida yoyote. Haya maji jamani, sijui niseme yana sifa gani. Haya maji kama unasema labda ile upunguze jasho kidogo dakika zako 5, basi unajisikia ushachukua dakika 10. Kama dakika 10 ushachukua dakika 20. Kama hutaki kutoka katika maji, ni maji ya kawaida lakini maji yake ni masafi. Halafu jingine sijui kuna kitu gani, maji ya bahari ukitazama chini hivi kama ushapiga ile mbizi, si chini unaona yale maji, hata mtu akumulike tu hivi juu hivi kabisa, kule chini fanya nini? Uone. Sasa juu kuna kitu gani Mwenyezi Mungu mwenyewe kaficha. Kuna maswali?